Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, tuko hapa na habari nzito kidogo kwa namna moja au nyingine, na hii ni habari ya mrembo Anjella. Anjella bwana, tunafahamu kwamba ameshapitia nyakati ngumu kidogo katika career yake ya mziki, na this time around ni kwamba bidada huyu bwana amesikitisha watu kidogo kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo sasa hivi hapa vinaendelea katika maisha yake kwa namna moja au nyingine. Tunafahamu kwamba Anjella bwana alishaweka wazi kuhusiana na the way ambavyo alivyokuwa anapata tabu hapo awali kwenye swala zima la usafiri, kwa sababu alikuwa hana gari. Zuchu akaamua kumnunulia gari aina ya Subaru. Gharama yake ilikuwa ni milioni 13. Umeona bwana eh? Sasa this time around Anjella amerudi tena machoni kwa Watanzania kwa ajili ya kuomba msaada mwingine, msaada ambao tunafahamu kabisa kwamba ni kitu ambacho alikuwa analia nacho tokea awali kabisa. Alipopataga umaarufu tu ilifahamika kwamba Anjella ana mahitaji ya kufanyiwa matibabu, kufanyiwa operation ya mguu wake. Tunafahamu kwamba Anjella bwana ana mguu mmoja mnene, so unamsumbua kidogo akiwa kama msanii, anashindwa kuperform, kutembea na kuchakarika hapa na pale. Unaelewa, akiwa kama msanii bwana una mambo mengi sana ya kufanya. Kwa hivyo basi ukiwa mlemavu wa miguu kidogo sometime inaweza ikakuletea ugumu kwa namna moja au nyingine. Kwa hivyo basi Bibi Anjella bwana wala hajakwepesha, hajapita kushoto kulia wala nini. Tumeona katika kama kwa muda kama wa zaidi ya wiki hivi amekuwa akiwa notify mashabiki zake from time to time, amekuwa akiposti hapa na pale, na this time around ni kwamba amebadilisha kwanza profile picture kutoka katika ile profile picture yake ya Zuchu, maana tunakumbuka kwamba Zuchu alipompatiaga gari, Anjella aliamua kuweka profile picture ya Zuchu katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa this time around ni kwamba Anjella amebadilisha, ameweka maneno ambayo yanasomeka God is calling you, akiwa anamaanisha kwamba Mungu anakuita. Sasa siku ya jana Anjella kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka posti ya kiza, yani aliweka posti nyeusi. Umeona eh? Alafu akaandika caption hapa chini kuhusiana na yale yanayomsibu. Umeona eh? Anjella bila kukwepesha maneno, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba alivyosainiwaga Konde Gang waliahidi kwamba watampeleka kumpatia matibabu ya mguu. Umeona eh? Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba jambo halikufanikiwa. Umeona eh? Yaani Anjella hakupelekwa India kama ilivyokuwa imeahidiwa kwamba ataenda kufanyiwa matibabu ya mguu, lakini mpaka amekuja kutoka Konde Gang. Then akaja akapata msaada wa gari kutoka kwa Zuchu, and then Zuchu akaahidi pia kwamba huenda wakaangalia pia mchakato wa mguu wake. Nakumbuka alipataga mpaka nafasi, alitangazwa katika kwamba ni moja kati ya wasanii ambao watapata fursa ya kwenda kuperform katika stage ya Wasafi FM. Umeona ya Wasafi Festival by the time. Umeona bwana. So hayo mambo yote yakapita kushoto. Then tukaona yuko kimya, akaachia kazi na nini na mishe nyingine zikawa zinaendelea, lakini this time around ameamua kuposti hivyo kivuli cheusi, alafu akaandika hapa chini katika caption kwamba habari wa Tanzania wenzangu, mtoto wenu nimeona nichutame kwenu. Anjella ameandika hivyo kwamba mtoto wenu nimeona nichutame kwenu kwa sababu nimefikia sehemu ya kukata tamaa kabisa na huu ugonjwa wangu. Nimehangaika na kuahidiwa sana na watu binafsi bila mafanikio. Ingekuwa inawezekana kumtumia kila mtu maumivu ninayoyapitia, naamini hakuna mtu yeyote yule angeweza kukaa nayo hata kwa sekunde. Nakosa confidence, natumia dawa nyingi bila mafanikio. Matibabu haya yakiisha bila nimekuwa natumia dawa nyingi bila mafanikio. Matibabu, afu akaendelea hapa Anjella kusema kwamba matibabu haya yakiisha bila mafanikio, sina budi kumwachia Mungu mpaka pale wakati sahihi wa mimi kupona utakapofikia. Kuna wakati naona wenzangu wakifanya mazoezi naalikwa kwenye marathon nyingi mno, lakini naumia sana, siwezi kushiriki mambo mengi hasa ya kimichezo. Najua Mungu ndiye muamuzi wa mwisho, nami naamini andiko langu limetoka kwake, na ndiyo maana nimekuwa nikiomba sana anipe msaada wa hili. Then Anjella akaandika hapa kwa herufi kubwa kuonyesha msisitizo nadhani. Anjella ameandika kwamba nimekuja kwenu leo, naomba msaada wenu wa matibabu ya uhakika ambayo mimi binafsi siwezi kuyamudu, kwani ni zaidi ya milioni 13 nimepata hospitali ya hapa hapa nyumbani Tanzania.
Maana ni zaidi ya milioni 13. Ameandika hivyo Anjella, amesema kwamba naomba msaada wenu wa matibabu ya uhakika ambayo mimi binafsi siwezi kumudu, kwani ni zaidi ya milioni 13 za Kitanzania, yani ile T shillings. Alafu akasema kwamba nimepata hospitali ya hapa hapa nyumbani Tanzania. Mwenye kuguswa na hili anaweza kunichangia kupitia namba, ameitaja hapo namba, jina akaliweka hapo, au akataja mpaka benki ya akaunti yake ya benki pia akazitaja hapo, na jina pia vile vile. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba bibi ya Anjella ameomba msaada wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweka ujumbe pale na namba ziko pale na akaunti zake ziko pale kwa lengo la kukusanya shilingi milioni 13 kwa ajili ya kwenda kupata matibabu ya mguu wake. Umeona bwana, na amepata bahati nzuri, sio tena issue ya kwenda India, amepata hospitali hapa hapa Tanzania. Umeona bwana, amepata hospitali hapa hapa Tanzania ambayo inaweza kwenda kusolve tatizo la mguu, lakini gharama ndo hizo takriban milioni 13 ambazo yeye mwenyewe amesema kwamba peke yake hatoweza kuzimudu. Sasa ngoja nikusomee comment ambazo zimejitokeza. Chenjeo anasema pole dada. Kamanda Mzee Mkavu anasema kwamba bwana dada pole sana mdogo wangu. Da pole sana mdogo wangu. Najichanga natuma nilichojaliwa. Umeona? Haya, Kari amesema pole Anjella. Huyu hapa anaitwa Ndutu anasema kwamba du, Mungu atafanya njia pasipokuwa na njia. Frankie Chadema anasema kwamba siwezi kuchangia wasanii ambao kesho wanaenda ku okay. Haya, kuna mtu hapa Kikarube anasema kwamba pole Anje. Dada B underscore anasema kwamba bwana wewe ulishatuambia kwamba unajivunia kuwa okay. Haya, watu hapa wameleta mpaka mambo ya chama hapa. Watu wamemkataa, wengine wameleta mambo ya chama. Haya, kuna mtu amesema kwamba bwana leo wa Tanzania kesho haya. Kwa sababu kwamba official PCK anasema kwamba bwana Kiredio, unaonaje ukamsaidia huyu mtoto kwa ajili ya kampeni? Kwa mtu ameandika hivyo. Haya, mambo hayo. Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo. Page mbalimbali zimeripoti. Kuna page hapa ameandika kwamba Anjella anaomba msaada wa milioni 13 ya matibabu. Haya, page nyingine hii hapa amesema kwamba bwana wasanii sasa waliomchangia Nicole aliyewatapeli watu sasa inatakiwa wamchangie Anjella ambaye ni mgonjwa. Mambo hayo. Wadau hao wanakuambia kwamba wasanii kama walimchangia Nicole aliyewatapeli watu, basi this time around inatakiwa wamchangie Anjella ambaye yeye ni mgonjwa. So ukiwa kama mdau, una maoni gani kuhusiana na hili? Lakini pia ikumbukwe tu kwamba hata Zuchu naye pia alisemaga kwamba atamsaidia, so hatuwezi jua, labda anaweza akajitokeza pia hata Zuchu akasaidia kusort au kusolve hii situation ambayo inamkabili sasa hivi Anjella. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.